Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Kumekuwa na tatizo la rumbesa. Tumeona kwenye mahindi, tumeona kwenye viazi, tumeona rumbesa kwenye vitunguu na maeneo mengine. Utaratibu huo haukubaliki ndani ya sheria zilizopo. Utaratibu wetu unataka mazao yote yapimwe na yauzwe kwa kilo, yapimwe na yauzwe kwa kilo. Sio utaratibu wa kufunga, sio utaratibu wa rumbesa. Tulitangaza kwa kushirikiana na waziri wa viwanda na biashara, tukiwa Mbeya tulitangaza tukasema tutaanzisha operesheni kubwa. Nimesikitika kuambiwa rumbesa huku inaendelea. Mkuu wa mkoa na kamati za ulinzi na usalama, na hapa nataka nchi nzima rumbesa hairuhusiwi. Rumbesa nchi nzima hairuhusiwi. Ninawataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya zote nchi nzima wahakikishe wanakagua wafanyabiashara wote waliopitisha. Akipatikana na rumbesa, mazao hayo yataifishwe. Hairuhusiwi rumbesa popote. Kama Karatu wamesimamia rumbesa, lakini Manyara wanaruhusu rumbesa, hatuwezi kufanikiwa. Kama maeneo mengine wanaruhusu rumbesa, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo njia pekee nchi nzima rumbesa hairuhusiwi. Ndio maana serikali ikaamua kuwekeza hapa kwetu. Bilioni 3 na kitu zimetumika. Wakatafuta eneo, mkajenga ghala, mkasema hapa ndio liwe soko sasa la kuuzia mazao. Sasa mimi sijui hilo eneo mlishirikishwa au hamkushirikishwa, mimi hiyo sijui. Nachokijua hela zimetumika bilioni 3, bilioni 1.5 mmejenga ghala, bilioni 1.5 mmejenga barabara, bilioni 3 zimetumika. Sasa kama zimetumika, tuwe tulikosea, tuwe hatukukosea, lile eneo lazima litumike. Lile eneo lazima lifanye nini? Litumike. Na kuanza kulitumia hiyo, maana yake nini? Utaratibu tutakaotumia, hakuna mfanyabiashara yoyote anayeruhusiwa kwenda kununua mazao kwenye mashamba ya wakulima. Hakuna. Tunataka wafanyabiashara wakanunue mazao kwenye masoko yaliyoko karibu na maeneo tuliyoyapanga. Hapa tumepanga, hapa tumejenga soko, vitunguu vyote wafanyabiashara kutoka nchi zote hawaruhusiwi kwenda shambani kununua. Akienda shambani kununua, atanunua kwa bei ndogo, atakulalia. Hiyo haikubaliki. Sisi tunataka uje nayo pale, mtujue kuna tani ngapi, wafanyabiashara wanunue pale, wapewe vibali vya kusafirisha kutokea pale. Sasa watu wananunua mashambani, wanaonea wakulima wa nchi hii, wanawadhulumu, wanawanyonya, na sisi serikali tupo nchi nzima. Nataka niseme hiyo ni mahindi, hiyo ni mchele, hiyo ni viazi, hiyo ni vitunguu. Wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali wanunue kwenye maeneo yaliyotengwa. Na nyinyi hapa kazi yenu ni kuvuna, kupeleka kwenye soko tuliojenga, ghala kubwa tuliojenga. Pale ndipo tutakapomleta mfanyabiashara.
Watu binafsi kuwa na maghala yao. Unaweza ukawa na ghala lako huko, lakini kuuza
utauzia kwenye ghala kuu, utapeleka
mzigo kidogo kwenye ghala kuu, kwamba mzigo mkubwa uko pale, atakayenunua atanunulia pale kwenye ghala kuu, kwenda kubeba atabeba pale hizo tani zitakazokuwa zimeandikwa kwenye kibali.
utasema
Lakini hatuwezi kuruhusu eti iwe ni nchi ya holela holela, watu watoke Sudani ya Kusini wanakwenda shambani, walikuwepo kulima huko, tumewapa mashamba wanaingia mashambani.
mpaka
Hicho kibali wamekipata wapi? Hairuhusiwi kuanzia leo, na mimi hilo nitalifuatilia. Naomba kamati za ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hilo Wale mnaokuta wanakiuka taratibu, chukueni sheria na sisi tutazisimamia kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa.
mlisimamie.